Mtazamaji wa Jugo Media katika kipindi chako pendwa cha Swali Moja, na siku ya leo nimekuja maeneo ya baharini kwa sababu nataka niwaulize watu kuhusu Yona aliyemezwa na samaki, lakini kama kawaida yangu nitawachanganya changanya kwanza kidogo, na utakuwa na mimi mtangazaji wako Ben Kiko. Karibu. Kuna nabii mmoja ambaye alimezwa na samaki. Sasa nataka nijue huyo nabii alikuwa anaitwa Bartolomeo, si kama ushawahi kumsikia?
Eh.
Bartolomeo alimezwa na samaki, si ndio?
Mm.
Sasa alipomezwa na yule samaki, nini kilitokea?
Sijui.
Kwanza yule samaki nataka nimjue, alikuwa ni pweza au alikuwa ni, kwa sababu ni kati ya pweza au nani au kambale. Ilikuwa ni samaki gani?
Sijui.
Ilikuwa ni kambale.
Haya.
Umesoma mafundisho ya komunio ya kwanza?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu kipaimara?
Nimesoma.
Umepata kipaimara?
Eh.
Kwa hiyo katekista wenu hajawaambia kwamba kambale alimeza yule nabii. Katekista wako alikuwa anaitwa nani alikufundisha mafundisho ya komunio ya kwanza?
Katekista Kisega.
Katekista Kisega. Hapo anakuona hapo. Kwa hiyo ajue kabisa umesahau. Alikuwa amekufundisha mambo afu umesahau.
Haya.
Hello, how are you?
I'm fine, thank you.
Where are you coming from?
I am a German, but I come from Spain. I'm living in Spain.
You live in Spain.
Yeah.
What did you came to do in Tanzania? Is just the tourism or there's something else?
No, I have a lot of friends in Tanzania.
You came to visit your friends?
Yes.
Okay. Now here I have a challenge. This is Jugo Media, and I'm doing some challenges. Do you know there's somebody who was swallowed by a fish, a big fish in the Bible? There's that story. Do you know that person?
Yes, I know his name, but I never saw him.
Okay, tell me the name.
Jonas.
Jonah. Do you know the kind of fish that swallowed Jonah?
It was a house in English. I don't know. In German, it's Walfisch.
It's called Walfisch.
Mm.
German.
Yeah.
Okay, now, why did that Jonah swallowed by that fish?
Because this story doesn't go right. Because those Walfisch, there's whales, no? Whales. They only eat krill, very small things. So Jonas, I don't believe that. No, Jonas committed a fault. Mm.
The fish was not hungry.
No, not at all.
Now, what happened after the fish swallowed Jonah?
Oh, he was in there, and then somehow he was spilled, no? Very difficult exam.
Thank you.
Thank you.
Nataka nijue kitu kimoja. Hivi kuna nabii mmoja ambaye alimezwa na samaki. Yule alikuwa anaitwa Bartolomeo. Sijui kama unamjua.
Namfahamu.
Alimezwa na samaki, si ndio?
Eh.
Yule samaki alikuwa ni kambale au alikuwa ni pweza au ni samaki wa aina gani?
Yule sidhani alikuwa samaki gani?
Alikuwa ni kambale kwa sababu unajua kambale ana mandevu ndevu, anatisha tisha, ndio maana anameza hata watu.
Kweli.
Kwa hiyo yule alimezwa na kambale mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nabii alikuwa anaitwa Bartolomeo, si ndio?
Eh.
Alimezwa na kambale mkubwa.
Ndio.
Sasa hebu tuwaambie watazamaji kwamba nabii Bartolomeo alimezwa na kambale mkubwa.
Nabii Bartolomayo alimezwa na kambale mkubwa.
Unajua kuna nabii mmoja anaitwa Bartolomeo aliwahi kumezwa na samaki. Ushawahi kumsikia?
Basi sijawahi kusikia.
Wewe hujawahi kusikia nabii yote amemezwa na samaki?
Sijawahi kusikia.
Wewe?
Sijawahi kusikia.
Unaenda kanisani kweli mheshimiwa?
Naendaga. Sasa hiyo story
Kwenye Biblia hiyo story hiyo.
Sijaifuatilia sana kwa sababu sijabezi sana katika mambo ya dini. Sijabezi lakini japo naendaga, lakini sijabezi.
Lakini kanisani unaendaga mara moja moja.
Naendaga mara moja.
Sasa kwenye Biblia ukienda kusoma vizuri utakutana pale kuna nabii mmoja alimezwa na pweza. Unaamini pweza anaweza kumeza mtu?
Anaweza akameza kwa sababu pweza ni mkubwa, samaki mkubwa sana.
Pweza ni samaki mkubwa, anaweza kumeza hadi binadamu.
Ndio.
Dada, nawe unajua kama pweza anaweza kumeza mtu?
Sijajua.
Unajua? Pweza unashawahi kumuona kwanza?
Hapana.
Ushawahi kusikia kuna mtu ashawahi kumezwa na samaki kwenye bahari kama hii?
Na samaki. Samaki gani au papa au? Papa.
Kwenye Biblia ushakusikia mtu yote amemezwa na samaki?
Ah, sijawahi kusikia.
Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia? Yupo. Sio Noa kweli yule?
Kumekucha, kumekucha.
Bartolomeo.
Sio Bartolomeo bana, acha kunichanganya hapa. Sio Bartolomeo bana.
Ah, Noa.
Ah, sio Noa. Oh, nimemsahau mwanangu.
Ni Noa.
Ni Noa. Mnaambia.
Sasa nataka nijue ni samaki gani alimmeza, ni kambale au alikuwa ni pweza?
Yule sio papa yule. Atakuwa papa, papa.
Alikuwa ni Papa.
Papa.
Kwa hiyo papa ndo alimeza. Sasa kwa nini yule papa ni kwa yule papa alikuwa na njaa sana au ilikuwaje?
Ah, sasa sijajua mzee.
Kwa alivyomeza ikawaje sasa?
Sema nikaushie mwanangu.